Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Mheshimiwa, tumepata taarifa kwamba umepata shambulizi, gari lako limeshambuliwa kwa risasi. Tulikuwa tunapenda kujua kama ni kweli.
Ni kweli.
Na ilikuwa ni maeneo gani mheshimiwa, na ni majira ya saa ngapi?
Majira ya saa 1 kasoro,
Ndio.
ilikuwa majira ya saa 1 kasoro
Ndio.
katika eneo la wilaya ya Kiteto, kati ya kijiji kimoja kinaitwa Ng'abolo na kijiji kinachoitwa Ndido.
Ndio mheshimiwa. Na gari
Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma ya double cabin na ekaja tukapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika sawa wetu wakaanza kumimina risasi kwa dereva, na baada ya hapo wakasogea wakavuta kwenda mbele, alafu wakaanza kuzipiga za usoni, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikapiga piga za juu pale kwa tishia tishia, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Kwa hiyo na wao wakapisha, walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo.
Naam. Kuna mtu yeyote amepata madhara?
Hapana, mpaka sasa tulikuwa mimi na dereva wangu, ni gari tu ndio wameichakaza chakaza piga piga.
Ukiangalia labda kwa haraka haraka mheshimiwa, ni risasi ngapi zimeingia kwenye gari yako?
Mpaka sasa, kwa sababu tumekuja gizani huko hatujazihesabu, lakini ziko moja, mbili, tatu, nne, kama nne hivi, nne ziko dhahiri, ukiacha zingine sijui, bado hatujazihesabu, lakini nne ziko za waziwazi
Labda mheshimiwa, labda unahisi kwa nini limetokea shambulio kama hilo kwako?
nne au tano. Bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu.
Naam. Okay, asante sana mheshimiwa, lakini umebahatika labda kutambua sura za watu waliohusika au namba za gari iliyohusika?
Sio rahisi sana kujua sura za watu katika kipindi kama hicho.
Basi asante sana mheshimiwa na pole sana kwa tukio.
Oh, lakini wewe uko salama,
Niko salama, niko salama,
hakuna shida yoyote?
hamna shida, niko salama mdogo wangu.
Ndio.
Haya.
Haya, pole sana baba.